Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Agosti 19, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaanza leo Ijumaa Agosti 19, ambapo utapigwa mchezo mmoja majira ya saa 10 jioni, klabu ya Ihefu ikiwakaribisha Wauaji wa Kusini Namungo FC, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Uhuru baada ya uwanja wa Highland Estate wa Mbeya kufungiwa kwa ajili ya kufanyiwa maboresho. Michezo mingine ya mzunguko wa pili itaendelea kesho Jumamosi, ambapo Coastal Union wataumana na mabingwa watetezi klabu ya Yanga katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Dodoma Jiji watakuwa na kibarua mbele ya maafande wa Tanzania Prisons katika dimba la Liti Singida, na klabu ya Simba itawakaribisha wanasupa Nkurunkumbi Kagera Sugar katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika tetesi za usajili kuna taarifa zinasema nyota wa zamani wa klabu ya Azam Mudathir Yahya anawindwa na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuachana na klabu yake ya Azam siku chache zilizopita. Taarifa ya Simba kufikiria kumsajili Mudathir imekuja baada ya kocha Zoran Maki kudai kutoridhishwa na kiwango cha kiungo mkabaji raia wa Nigeria Victor Akpan waliyemsajili msimu huu kutoka Coastal Union ya Tanga. Maki amedai Akpan anacheza taratibu na ni mzito, hivyo haoni kama atamfaa kwenye mahitaji yake. Pia inasemekana Simba wanamfikiria kiungo wa Brazil Fraga baada ya kocha Zoran kusisitiza timu isajili kiungo mkabaji mwingine ili apate uwiano mzuri wa kikosi chake. Na sasa tujibu ya swali la jana lililouliza nani mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya England? Na jibu ni mfungaji bora wa muda wote wa ligi ya England ni Alan Shearer aliyefunga magoli 260. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Doris Wolfgang, Victor Samson na Kelvin Tegete. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza mwaka gani Lewis Hamilton alishinda taji lake la kwanza la Formula 1? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, pambano la marudiano la masumbu ya uzito wa juu duniani linalovuta hisia za wengi kati ya bondia wa Uingereza Anthony Joshua dhidi ya bingwa wa dunia wa uzito wa juu kwa sasa Oleksandr Usyk wa Ukraine litapigwa usiku wa kesho Jumamosi Agosti 20. Kuelekea pambano hilo, Joshua amesema hatarudia kosa mara ya pili na amedhamiria kuonyesha kiwango cha juu na kurudisha mikanda yake ya WBA Super, IBF, WBO na IBO aliyoipoteza katika pambano la kwanza dhidi ya Usyk lililofanyika nchini England. Pambano la kesho Joshua dhidi ya Usyk litafanyika katika jiji la Jeddah nchini Saudi Arabia. Klabu ya Manchester United leo Ijumaa inataraji kukamilisha uhamisho wa kiungo wa Real Madrid Casemiro kwa ofa ya pound milioni 60 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 166 na milioni 200, huku akimpa mkataba wa miaka 4 hadi mwaka 2026 na kumuongeza karibu mara mbili ya mshahara anaolipwa kwa sasa Real Madrid. Casemiro huenda akafanya vipimo vya afya ndani ya saa 48 kutoka sasa, tayari kujiunga na mashetani wekundu wa Old Trafford. Na upande mwingine, klabu ya Ajax imekataa ofa ya United ya paundi milioni 67 sawa na shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 186 walioituma jana kwa ajili ya kumnasa nyota raia wa Brazil Antony. Na kama itashindikana, basi United huenda ikapeleka ofa kwa Yannick Carrasco wa Atletico Madrid. Upande wa touchline, tukiwa tunaelekea wiki ya tatu ya ligi kuu ya England na msimu wa EA Radio Fantasy League, mchambuzi wetu anatukumbusha kuendelea kujisajili na kupanga vikosi vyetu.
Bwana, wiki ya tatu ya East Africa Radio Fantasy League kuendelea Jumamosi ya kesho Agosti 20. Game 7 Jumamosi, lakini Jumapili Agosti 21 game 3 za EPL. Kuna wachezaji ambao waliingia kwenye kikosi bora cha wiki iliyopita cha Premier League Fantasy. Usisahau Jose Sa, kipa kutoka Wolverhampton, Emile Pierre Højbjerg kiungo kutoka Spurs, Ollie Watkins kutoka Aston Villa, Ben Mee kutoka Everton, Jensen kutoka Brentford. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora. Unaweza ukawachagua wewe ukawaweka kwenye kikosi chako wakusaidia kupata alama nyingi ili uwe bingwa wa mwezi Agosti. Kumbuka bingwa wa mwezi ni 400,000 na kiamuzi kwa DStv Tanzania, 150,000 kwa mshindi wa pili, 50,000 kwa mshindi wa tatu. EA Radio Fantasy League imedhaminiwa na DStv Tanzania. Bado haujachelewa mpaka Septemba mosi. www.fantasy.premierleague.com, W4O7WZ ndio kodi yetu ya kujiunga na EA Radio Fantasy League.
Kwa Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.